Wahenga walisema mwenye macho haambiwi tazama, na siku zote mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Haya yote yamethibitika kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika kalamu yake imefanya kazi, na kalamu yake imefanya kazi Unguja na Pemba, na leo hii kalamu hii imetua na kuweka wino usiosahaulika kabisa katika eneo la Mchina Mwanzo kwa kuweka maendeleo ya nyumba za bei nafuu kwa wananchi wa Zanzibar. Twende tukasikilize maoni ya wananchi kuhusiana na hili.
Yaani kabla ya haya majengo mazingira hapa yalikuwa si mazuri, yani yalikuwa ni mazingira ya kama msitu vile, lakini baada ya Dr. Mwinyi kuamua kutaka kuja kufanya ujenzi, ina maana ujenzi umekaa vizuri, na mwanzoni mwa ujenzi tulikuwa tunadhani kwamba labda ujenzi hautofikia kuwa mzuri kama hivi ambavyo sasa hivi upo. Kuhusiana na swala la ajira, ajira zimeongezeka kwa sababu wale watu ambao walikuwa wakikaa tu mitaani, baadhi yao vijana, ina maana sasa hivi wamejitoa kuja kuingia kwenye vile vitu ambavyo vinaonekana, kwa mfano kama masoko ambayo sasa hivi yapo na vitu vingine ambavyo vimefanyika. Uwekezaji mwingi ambao Dr. Mwinyi kauweka ndio ambao unaonyesha kwamba ajira kupatikana kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ni tofauti miaka ya nyuma kidogo iliyopita na sasa hivi tunakoelekea. Ina maana tunakoelekea sasa hivi ni kupatikana ajira nyingi zaidi kuliko muda wa nyuma uliopita. Mimi nadhani rais wetu anafanya vitu vikubwa sana. Ni muda mfupi sana kwa kweli, kwa sababu hata sisi vijana ina maana tunajua kwamba tulikotoka kidogo nyuma ya kati ya miaka 10, 15 iliyopita, ina maana na sasa hivi tunakoelekea, ina maana dira inaonekana kuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa rais wetu tunaomba Mungu ajalie aendelee kuwa na afya njema, awe mzima, Mungu ampe uhai uliokuwepo mrefu, ili kusudi miaka 5 hii ambayo inaelekea basi aweze kufanya tena makubwa zaidi kwa kushirikiana na Dr. Samia.
Tunafurahi kuona majengo haya ni majengo mazuri, yamependezesha mji wetu, hata yani unang'ara mji uko vizuri, majengo safi kabisa, barabara standard, nyumba hizi zipo na bado watu wanaendelea kuimarisha.
Kwa Mchina sasa hivi kama Ulaya kiukweli, tunamshukuru Mungu. Rais Mwinyi amefanya mengi, ametengeneza barabara, ametengeneza flying over, yani kwa ujumla mitano tena na zaidi tena.
Kwa Mchina.
Kiukweli kwa Mchina sasa hivi imekuwa ni noma, ni noma. Yaani kwa Mchina imekuwa iko very very, yani sijui niseme nini, imekuwa moto. Tunamshukuru sana Rais Mwinyi katujengea majengo, wallahi kunapendeza. Mimi nimekuja kwa Mchina na mwaka sijui wangapi, wa 10 huu. Hakukuwa hivi, lakini mashallah sasa hivi kumekuwa kumependeza sana, majengo yamekuwa mazuri, kuna tanuka, kunazidi kuwa imara. Zanzibar yani ni Zanzibar, ndio maana wenyewe wanasema wazungu welcome to Zanzibar.
Wananchi wa Mchina Mwanzo wamefurahishwa sana na maendeleo ya nyumba hizi za bei nafuu, na VOP TV sauti ya watu imepata fursa ya kuongea na msimamizi wa nyumba hizi za maendeleo za bei nafuu. Twende tukamsikie.
Kwa kuanzia labda nitoe shukrani zangu kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nafikiri wakati anaingia madarakani aliongea kauli moja ambayo inasema yajayo ni neema tupu. Na hizi ni neema ambazo tunaziona. Hizi ni neema ambazo tunaziona, watu wamepata makazi hapa kwa Mchina Mwanzo, na mradi huu umekusanya nyumba 72 na maduka 8. Tumefaidika sana kwa kupitia kampuni yangu ya Simba Developer. Tumefaidika sana na mradi huu as a contractor, ndiyo. Lakini pia vile vile wamefaidika subcontractor hapa. Tulikuwa na subcontractor wengi. Tulikuwa na steel fixer hapa, tulikuwa na masons, tulikuwa na carpenter hapa, tilers. Kifupi katika upande wa technical work tulikuwa na watu wengi. Pia vile vile katika wasaidizi wadogo wadogo, ngazi ya wafanyakazi wadogo wadogo, raia wamepata ajira hapa, ajira za usafi, ajira za kufagia fagia, na wao walikuwa wanajipatia kipato chao. Hilo ni moja. Lakini jingine ni kwamba Mchina Mwanzo sasa hivi kumebadilika sana. Mchina Mwanzo ile ya zamani sio ya sasa. Mchina Mwanzo sasa hivi tuna magorofa mapya kama tunavyoyaona, watu watapata makazi ya gharama nafuu. Hizi nyumba kwa sababu ni nyumba ambazo zimechukua kosti kubwa, Japokuwa ni za gharama nafuu, lakini vitu vilivyomo ndani ni vitu vingi sana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wavitunze vidumu ili viendelee kudumu zaidi.
Mwanzo project kama inavyoonekana, tuna project mzuri ambayo tulianza nayo mwaka jana toka mradi unaanza. Mimi bahati nzuri nikiwa kama fundi nipo hapa toka mradi unaanza. Mradi umetoa ajira nyingi kwa raia wema na baadhi ya wageni kutoka kanda tofauti tofauti. Tunashukuru kwamba hata baada ya kusimama kwa majengo haya kuna vitu vingi tunategemea kwamba vitaendelea kuwa bora kwa sababu ni majengo ya bei nafuu. Tunategemea watu wataishi. Pia mji kwa ujumla kwamba umependeza kwa kusimama kwake majengo haya. Tunaona kwamba tuna nyumba za kuishi pamoja na maduka ya kutosha hapo mbele, na ukianza kuangalia baadhi yake tushaanza kupata supermarket moja. Hatujui kwamba siku za usoni hapa katika maduka mengine kwamba hawa wateja wetu nini watatuletea, lakini tuna matumaini mazuri. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mradi wa majengo ya bei nafuu, kwamba hata wale wa raia wa kwanza upande wa serikali tunatumaini kwamba itakuwa imejiongezea mapato ambayo yatasaidia kwa raia wema hata kuongeza huduma mbalimbali za kijamii kama kwenye mahospitali na nini, na hata raia ambao tumefanikiwa kupata ajira hapa. Kwa hiyo tumezidi kuboresha maisha yetu kwa namna moja au nyingine, kuona kwamba kujiongezea kipato, watoto wanaenda shule vizuri, na tunapata ada za shule, uniform na kila kitu, na mambo mengine ya kimaendeleo yamepatikana kutokea hapa. Yaani kwa sababu mimi nimetokea Tanzania bara, yaani utawala ambao nilinufaika nao Tanzania bara wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, yaani ulikuwa ni utawala wa kimapinduzi sana, na hata mwanaye hapa Zanzibar nilivyoingia hapa Zanzibar nilikuta kwamba pia ni utawala wa kimapinduzi sana, kwa sababu utawala wa kimapinduzi unakuta kwamba una changamoto tofauti na tawala nyingine, kwamba maendeleo yake yamepigwa kwa kasi sana, kwa sababu toka nimeingia hapa huu mwaka wa pili, ukiangalia kwamba miradi ya serikali ambayo imeenda kwa kasi kubwa, yani ile kasi ni ya kutisha, unakuta kwamba ni kama kampuni mengi, kama barabara zimeshatengenezwa nyingi, unaona majengo ya mashule nyingi, masupa, masoko, yani kadri kila sehemu unapita kwamba unakuta kwamba kweli hapa serikali inafanya kazi.
Ukiwa haumtambui usimtambue, ukiwa haumjali usimjali, lakini usimkimbilie kwa dhako hali kisa mali. Hii ni Sauti ya Watu, na tumepata kujua maendeleo mazuri, tumepata kujua maendeleo ambayo aliyofanya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wananchi nao wamefurahia kutokana na maendeleo haya ambayo yameletwa. Nikwambie tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa mwanzo kupata vitu mbalimbali kutoka VOP TV. Mimi ni Rayyan Hamadi Faki, nyuma ya kamera Fatma Haji.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.